Sasa sheria ya dini yetu sisi imetuwekea kwamba mume akioa, ndio kamuoa mke huyo, kaolewa mara ya kwanza, umeshafunga ndoa, sheria imesema mle ndani ukae siku ngapi? Siku 7. Sasa hizi siku 7 sheria imekuwekea za nini hizi siku 7? Hizi siku 7 hizi wewe mwanaume unatakiwa uzitumie vizuri hizi siku 7 hizi. Yaani hapa ndio uonyeshe unataka nini kwenye maisha yako, kwa sababu mwanamke ambaye umemuoa ndani ya zile siku 7 hajui mwelekeo wako nini. Kwa hiyo pale ndio anapokusoma. Amejisemea muhadhiri wetu kwamba hawa watu wana tabia kukusoma, na akikusoma anajua kulipue wapi. Sasa wewe hapa ndio unapotakiwa umtengeneze hapa. Umeoa, umefika ndani, umefika mke wangu wewe, umefika ndio. Kwanza tukatawaze kwanza raka 2. Nagonga raka 2 pale. Imefika magharibi, labda umeoa adhuhuri au alasiri, magharibi mama katawaze, we imamu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Anaona hapa shughuli ipo. Imefika isha, mama tawadha, twende. Zikiisha zile siku 7, unawambia sasa mwenendo wetu sisi kwenye maisha yetu ni huu sasa huu. Wewe unakaa na mkeo, amefika zile siku 7, unamrukia rukia tu. Imefika miaka 10 ndio unaanza kumwambia kuswali, akamwambia bwana, peponi nenda mwenyewe. Hukujenga misingi. Jenga misingi ajue kwamba hii nyumba hii misingi yake ni hii. Ukishamaliza kwenye masuala ya kiibada hapa sasa, unampa sasa vipaumbele vyako. Manake wewe umemuoa, hajui wewe unapenda kula nini, hajui unapenda kula saa ngapi, hajui wewe unaamka saa ngapi. Kwa hiyo pale wewe ndio unapompa vipaumbele vyako. Mimi bila bamia chakula mimi sioni tamu. Si tunaelewana? Mimi bana, ikifika time fulani, hii ndio time yangu ya chakula. Anakuwa anajua. Usimweke mtu dilema, hajui ya kufanyie nini, hajui ya kuvalie nini. Ndani ya hizi siku 7 hizi, yani hii wiki hii, wiki hii ya honeymoon hii lazima uitumie vizuri. Kwa hiyo sheria imekupa hizi siku 7 uzitumie vipasavyo. Pale weka sheria zako, weka kanuni zako, weka miongozo yako, yeye atatambaa na hiyo reli. Lakini tukiwa tu tumeoa na siku 7 tumepewa, hatuzitumii, na wewe ukizitumia kwako unazitumia kwa hilo tu, basi anajua hii nyumba ni ya kurukiana rukiana tu, haina mengine. Si tumeelewana jamani?